Cha bridi, mwanamke unakuta ameweka punje ya kwanza nyekundu. Kwa hiyo mwanaume ukija unasema mwenzangu mwenzangu yuko bridi, si nyekundu. Kwa hiyo huhitaji kuanza kumwambia kwani uko bridi sijui ni kwani wewe kama hata kusoma hujui hata picha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama ulikuwa safari ya mbali, unakuja mwenzako unakuta ameweka labda punje ya pili nyekundu, punje ya tatu nyekundu, unajua leo yuko siku ya pili ya bridi, yuko siku ya tatu ya bridi, yuko siku ya nne ya bridi. Hata kama siku saba unakuta nyekundu. Sasa wengine wanakuwa wanasema mwingine anaweza kuwa anakukomoa, kila ukirudi unakuta nyekundu tu. Lakini kama mna mawasiliano thabiti, mna mawasiliano mazuri ndani ya nyumba, hawezi kukudanganya. Umeona eh? Atakwambia ule ukweli. Zinapofika kwamba blidi imeisha, ameingia kwenye siku kavu. Kwa mfano siku ya tano na ya sita anaweza kama anajisikia mkavu, na ya saba akajisikia mkavu. Unazikuta sisi tumeziweka zina rangi ya njano na kijani, ina maana zinaelekea kwenye masika. Siku ya nane unakuta ameanza kuziweka za kijani. Kwa hiyo ukiona ya kijani unajua sasa masika tayari. Hata mwanaume ulikuwa safari ya mbali nini, umefika pale umeshavua nguo zako nini, umeenda umeoga, unakuja ukutani pale, unakuja kukuta hapa Melania wako sasa, sio wangu. Melania wako kakuwekea za kijani, unajua hapa tayari ni masika hapa. Yaani hapa tukitenda tendo la ndoa tunapata mtoto. Kwa hiyo yeye atakuwekea kwenye hizi siku ambazo unaweza kupata mtoto, akakuwekea punde za kijani. Zitakapoisha kuanzia kwa yule anayeenda mwezi mmoja, kuanzia siku ya 16 ya tangu alivyoanza bleed yeye, sio za kwenye kalenda. Tangu alivyoanza bleed ndio ilikuwa tarehe yake ya kwanza, zikaendelea. Kwa hiyo kufika kwenye tarehe labda ya 16 ya kwake yeye, unakuta tayari ameshakuwa mkavu, na hiki tunaanza kuweka punje za njano. Punje za njano zinaonesha masika, hata kiangazi, kwamba kiangazi hata kama kuna mabua, kuna nyasi, unazikuta zinaanza kubadilika, zinakuwa za njano, si ndio? Hizo tena hamna masika tena. Kwa hiyo huku sasa ukikuta njano, mwanaume ni kumwambia tu mkeo, bwana waini kufika leo. Tuwahi kulala. Umeona? Kwa sababu unajua hiki ni kiangazi, na kama ni kiangazi hata tukitenda tendo la ndoa, ukipanda kiangazi kuna kuvuna hapo. Kwa hiyo kula uroda, songa mbele na maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana hapa atakapoingia kwenye njano mpaka atakapokuja kuanza bridi tena unakuta. Kwa hiyo unakuta hii njia tumeona imecombine, imeunganisha njia ile ya ute, imeunganisha njia ya joto na imeunganisha njia hii ya kalenda, kwa kurahisishia akina mama na wanafamilia walioko vijijini ambao hawawezi kuwa hata na kalenda, hawawezi kuwa na thermometer za kupima joto, hawawezi kuwa sijui na kujua hata kushika kugusa kama kuna ute. Lakini huyu mwanaume anapofuata, wanashirikiana kwa mawasiliano mazuri yeye na mke wake, basi unakuta wanaweza kaenda wakafuata mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile bila shida. Mimi na Melania tuna mwaka wa 18 sasa wa ndoa, hatujawahi kutumia vidonge. Labda sema wewe mwenyewe.
Sijawahi kutumia vidonge wala kushawishika. Lakini pia sasa tumeanza kuwa na uelewa kuhusu namna gani ya kutumia njia ya asili, njia ya uzazi wa mpango kwa njia ya asili, njia ya maumbile. Lakini wamekuwa wanatukamata kwa njia nyingine. Sasa hivi imeanza kwenda mbali zaidi. Vijana wetu chini ya miaka 35, 40 ambao bado hawajaoa wameanza kufanyiwa njia hizi za kisasa. Wanawakata mirija, wanawahasi, wanaambiwa ni operation ndogo, wanawapa 20,000 tu. Kumbukeni miradi hii ya uzazi wa mpango kwa njia za kisasa, wenzetu wanawezeshwa. Wanatembea kwa magari ya kifahari barabarani huko ili kuweza kupita vijiji kwa vijiji ili kuweza kutoa huduma zao. Lakini wanaotoa kwa njia ya kisasa ni mapadri, ni nani?
Ni masista wanatumia miguu yao. Kwa hiyo uwezo wa kufika mpaka vijijini ndani sana hawana. Kwa hiyo wameanza kulenga kwenda vijijini na kuwakamata vijana. Wanapokufanyia hivyo, wanakwambia kwa sababu wanakuona uko kwenye mazingira labda una shida, kipato ni kidogo, una shida ya pesa labda hata kwa chakula na nini, wanapewa 20,000. Tumeona baadhi ya mikoa wanawakata wasiwaambie madhara ya baadaye. Kwa hiyo kijana atakapo